Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imefuta rasmi leseni za uendeshaji wa mashirika manne ya misaada ya kigeni na kusimamisha shughuli za asasi nyingine mbili za kiraia, kwa mujibu wa hati za serikali zilizoonwa na shirika la habari la AFP Ijumaa hii. Maamuzi hayo yaliyoainishwa katika amri zilizotiwa saini katikati ya Juni yameeleza kuwa mashirika hayo yamevunja masharti ya kisheria yanayokiukwa kwa uendeshaji wa taasisi zisizo za kiserikali nchini humo. Tangu mapinduzi ya Septemba 2022 yaliyoingiza madarakani utawala wa kijeshi, Burkina Faso imejikita katika kampeni ya kurejesha kile inachokiita uhuru wa kitaifa na imeongeza udhibiti dhidi ya mashirika ya kiraia, wanahabari na taasisi za kimataifa. Katika hatua zake za kulinda usalama wa taifa, mamlaka zimekuwa zikiendesha ukandamizaji dhidi ya sauti za upinzani, ambapo visa vya kutekwa, kukamatwa kiholela na kufungwa kwa vyombo vya habari vya kimataifa vimeongezeka. Amri hizo mpya pia zimeeleza kuwa mashirika mawili ya kigeni yamesimamishwa kwa muda wa miezi mitatu, ambapo moja linadaiwa kuvunja sheria za usalama wa data. Mataifa magharibi yamekuwa yakishtumu hatua hizi kama ukandamizaji dhidi ya uhuru wa kujieleza na kushiriki katika masuala ya kijamii, huku maafisa wa kidiplomasia wakifukuzwa nchini kwa madai ya kushiriki shughuli za kuvuruga utawala. Burkina Faso ni moja nchi tatu za ukanda wa Sahel zilizokumbwa na mapinduzi ya kijeshi sambamba na Mali na Niger, huku zote zikiendelea kukabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa makundi ya itikadi kali ya Kiislamu yaliyoanzia Mali zaidi ya miaka 10 iliyopita na kusambaa mpaka kwa majirani zao. Mtazamaji, hii ni Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa zaidi.